Mtazamaji wa TRC Reli TV kutoka stesheni ya Kamata jijini Dar es Salaam, na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni matumaini yangu ya kwamba umejibu, kazi iendelee. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Tuko hapa kwa shughuli moja tu, tutakuonyesha jinsi ambavyo leo hii treni kutoka Dar es Salaam kuelekea Arusha kupitia Moshi inaondoka hapa, na mkurugenzi mkuu Masanja Kungu Kadogosa atakuwa nasi hapa kuiruhusu treni hii kwa ajili ya kuanza safari yake. Saa 8:30 za mchana treni itaondoka hapa Dar es Salaam kuelekea Arusha kupitia Moshi. Lakini pia vile vile mtazamaji, baadaye tutamsikiliza mkurugenzi mkuu Masanja Kungu Kadogosa, halikadhalika wasafiri ambao wanasafiri na treni hii kutoka Dar es Salaam mpaka Moshi hadi Arusha. Kuna ambao ni mara ya kwanza na kuna wale ambao wamekuwa wakitumia usafiri huu mara kwa mara. Wote watakwenda kuwasikia kile ambacho wanazungumza kuhusiana na usafiri huu. Kwa nini wamechagua usafiri huu? Karibu sana, naitwa Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea.
Acha kazi iendelee. Acha kazi iendelee.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, mara baada ya kushuhudia hapo maandalizi ya safari tayari kabisa kwa treni ya Deluxe kuelekea Arusha kupitia Moshi. Sasa twende tukamsikilize mkurugenzi mkuu wa shirika la Reli Tanzania TRC. Amezungumza mambo tofauti tofauti ikiwemo namna ambavyo shirika limejipanga kuhakikisha kwamba wakati huu wa mwisho wa mwaka na msimu huu wa sikukuu namna gani maboresho yanakwenda kufanyika katika huduma za shirika la Reli Tanzania TRC, ukifahamu ya kwamba katika msimu huu wa sikukuu na mwisho wa mwaka kumekuwa na abiria wengi ambao wanasafiri kuelekea mikoa ya kaskazini. Mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Masanja Kungu Kadogosa huyo hapa mtazamaji.
Ndio msimu tunaelekea sasa kwenye mwezi wa 11 huu, nafikiri katikati tunaanza kuchangamka kuelekea mwezi wa 12 mpaka Christmas, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili. Kwa hiyo wenzetu wa kaskazini tuwakaribishe sana kwamba treni yao ipo, nafikiri sasa hivi inaendelea mwaka wa tatu sasa tunaingia. Na ratiba yetu ni kama kawaida, leo inaondoka, kesho inatoka kutoka Arusha inarudi Dar es Salaam, lakini Jumatatu inaondoka, Jumanne inarudi kutoka Arusha kuja Dar es Salaam. Lakini kama mnavyojua msimu unavyozidi kuongezeka, tunasema ni high season. Kwa hiyo sisi TRC wanajua kwamba tunaongezeka mpaka treni zinafika hata 4 kwa wiki, maana yake 4 za kwenda 4 za kurudi, 8. Na hata ikibidi treni ya kutoka Kigoma inapofika hapa, kesho yake inaondoka kwenda Moshi. Kwa hiyo Moshi Arusha. Kwa hiyo tunataka kuhakikishia tu kwamba sisi tumejitayarisha kwa ajili ya msimu na tunajua msimu ndio huu umeshafika, na wasiwe na wasiwasi kwamba treni yao ipo na vitu vyote tunavyo tumekuwa tukifanya kila mwaka vitakuwepo, na pengine tutaongeza kidogo, tutaongeza vitu kidogo, na sasa hiyo kidogo wajitayarishe, watakutana navyo, tusitoe huo uhondo.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, kama ambavyo umemsikiliza hapo mkurugenzi mkuu Masanja Kungu Kadogosa akieleza hapo jinsi ambavyo shirika limejipanga kuhakikisha kwamba wewe Mtanzania unayesafiri na usafiri huu wa reli, usafiri wa treni, utegemea kwamba huduma zinakwenda kuwa nzuri kweli kweli kipindi hiki cha mwisho wa mwaka na msimu wa sikukuu. Tunarejea tena kwake mkurugenzi mkuu Masanja Kungu Kadogosa. Mara hii anazungumza, kumekuwa na hali ya sintofahamu kuhusiana na safari za treni kutoka Dar es Salaam kuelekea Kilimanjaro mpaka Arusha. Mkurugenzi mkuu anasisitiza hapa, tangu tumeanza safari hizi, safari mtazamaji hazijawahi kusimama. Epuka matapeli.
Treni yetu kwa sasa imeanza karibu miaka 3 iliyopita, haijawahi kusimama hii treni. Narudia tena, mwaka juzi ile kulitokea pale karibu na Mwanga pale kulitokea mafuriko, ilisimama kama wiki 4 hivi, kama karibu mwezi mmoja, tukairudisha. Lakini treni yetu haijawahi kusimama siku ambayo kwanza Mheshimiwa Waziri Mkuu alipokuja ku flag ile, kupokea ile treni ya mzigo mwaka 2018, tukafungua abiria mwaka juzi, hatujawahi kusimama. Sasa mtu anapozungumza sisi kuna treni ya Moshi Arusha imesimama, sasa hayo sijui yametoka wapi, lakini haijawahi kusimama. Na mnaweza mkaambia wasafiri, unajua sio mambo ya kuzungumza tu, mkazungumza na wasafiri, kwa sababu hii inahudumia watu, yani hatubebi mizigo. Lakini ninavyokuambia sasa hivi Nafikiri leo kuna treni Moshi ya mizigo kutokea Tanga imeingia Moshi. Na nafikiri leo pengine itakuwa inaondoka kutoka Moshi kupeleka simenti Arusha. Kwa maana operation za Arusha Moshi hatujasimamisha. Na bahati nzuri tuliofungua ile njia ni sisi hapa, mimi nilikuwa mkurugenzi, Ndio tulioifungua ile kwa maagizo ya serikali. Haiwezekani watu ambao tumefungua afu ndio tusimamishe sisi, haiwezekani.
Vile vile tulipata nafasi ya kuzungumza na wasafiri ambao wanasafiri na treni yetu ya Deluxe kutoka Dar es Salaam kuelekea Arusha kupitia Kilimanjaro wilayani Moshi pale. Na abiria hao waliweza kuzungumza yale ambayo yanawafanya kuchagua usafiri wa reli. Karibu mtazamaji.
Nimesafiri mwezi wa 7, mwezi wa 8, mwezi wa 10 na huu mwezi wa 11. Mabadiliko ni makubwa kwa kweli, maana kwenye mabasi nilikuwa napata kiwango kikubwa, najikuta nafunga mzigo sipati faida nishote kwenye nauli. Lakini kija huku kilo ni bei rahisi, napakiza mizigo yangu, nafika nashuka nayo. Basi inakuwa ni sawa kabisa, inakuwa hata kama ni mtu nimemwahidi naingia asubuhi, mzigo wako utaupata saa 6 na upata kwa wakati.
Mfano hata hiyo tukizungumzia hata hiyo treni imekuwa inafuatiliwa. Na hata hayo mambo ambayo yanayoboreshwa yanafuatiliwa. Kwa ile hali ya kusema kwamba ukishaanzisha jambo alafu naliwacha kama lilivyo, hiyo sasa hivi hakuna. Kwa hiyo maboresho ni makubwa na pia wako vizuri kwa sababu ni namna ya kuweza kurahisisha yale mambo ambayo yalikuwa yanaleta vikwazo kwa kipindi cha nyuma kabla ya sasa.
Hii ni mara yangu ya kwanza kusafiri na usafiri wa treni, lakini kilichonishawishi zaidi kusafiri na usafiri huu ni kutokana na baadhi ya sifa ninazozisikia. Amini kuanzia usafiri unavyosafiri kutoka hapa mpaka Dar es Salaam, usalama, amini ubora wa huduma zinazopatikana ndani, lakini kikubwa zaidi ni unafuu wa bei katika masuala ya transportation. Kwa sababu mara nyingi naendaga Moshi, Arusha, lakini kwa kutumia usafiri mwingine. Lakini safari hii nimependezwa zaidi kusafiri na treni ili pia nijionee hizo ninazoambiwa nitazikuta pia.
Mimi namwambia Mtanzania yeyote ajue kwamba usafiri wa treni upo, alafu una mandhari nzuri na tumeboreshewa, abiria tuna enjoy kwa kweli, kuanzia siti, chooni, vyakula, vinywaji, tena unapata vyakula vya moto. Kwa hiyo una enjoy tofauti na usafiri wa basi, si mpaka wakashuke kwenye hoteli fulani muende. Hapa huduma zote unazipata kuanzia choo, chakula, na utakapotaka upande daraja la kulala ni wewe, upande daraja la tatu ni wewe, lakini usafiri ni mzuri na nauli ni nafuu.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, kama ambavyo unashuhudia hapo, kwa mujibu wa saa yangu ni saa 8:30 za mchana, treni kutoka Dar es Salaam ikiondoka hapa kuelekea Arusha kupitia Kilimanjaro Moshi pale inapita. Na kama ambavyo umeshuhudia hapo, mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC ndugu Masanja Kungu Kadogosa ameweza kuiruhusu. Uliona hapo akinyanyua bendera ya kijani kuashiria kwamba njia nyeupe iko salama kwa ajili ya kwenda. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea kutoka Kamata jijini Dar es Salaam. Kwa heri kwa sasa.